Jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam limewatia mbaroni watuhumiwa sita wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu wa kutumia mapanga maarufu kama panya road katika eneo la Bunju B, kata ya Mabwepande, kufuatia vijana hao kuibuka katika maeneo ya Bunju na Mabwepande na kufanya uhalifu, lakini pia kueneza hofu kwa wakazi wa maeneo hayo.
Kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi ACP Jumanne Muliro akizungumza katika eneo la Mabwepande ambako matukio kadhaa ya kuvamia wananchi na kukatwa mapanga yamefanyika, amesema vijana hao wamekamatwa kutokana na msako mkali unaoendelea.
Malengo ya jeshi la polisi ni kuwakamata watuhumiwa, kukamilisha uchunguzi na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Lakini wakijitoa ufahamu, wakajaribu kushambulia, askari polisi watajihami, na watajihami kwa kutumia nguvu inayolingana na mashambulizi na aina ya silaha wanazozitumia.
Walivyoona ananifuata kule chumbani, wakanifuata na mimi. Wakamchukua mtoto wakamning'iniza juu, wakamwekea panga, wakasema hivi, kama unampenda mtoto wako tugee kila kitu, simu, hela, yani kama una PC toa. Nikaambia vile pale nigeni mtoto wangu. Wakasema viko wapi? Hatukugei mtoto wako mpaka tusearch pochi zote. Nikaambia pochi zile pale. Wakasearch, wakaona hizo pochi, wakachukua hela, walinichukulia 48,000. Wakachukua simu yangu ndogo, wakachukua na simu yangu kubwa.
Kitendo walichokifanya ni kigumu sana, lakini nashukuru kwa sababu jeshi la polisi limepambana na nimepata faraja kwamba hata wakati mwingine hichi kitu hakiwezi kikatokea. Na kama juzi lini kulikuwa kuna hofu sana mpaka unashindwa, unasema yani unaishije yani sasa, kwa sababu imekuwa kama ni hofu au imekuwa kama ni tishio.
Wakati taharuki ya Panya Road bado ikiwa imetawala katika vichwa vya wakazi wa maeneo hayo, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule ameitisha kikao cha dharura cha wenye viti na watendaji wa kamati za mitaa pamoja na wakuu wa polisi wa vituo vyote ili kujenga mkakati wa pamoja kukabiliana na uhalifu huo ambao umeonekana kuleta hofu wiki hii katika kata za Bunju na Mabwepande.
Sasa kuna mambo ya muhimu lazima tukubaliane hayo yafanyike. Moja ni hili la kutambua kwamba hilo ni jukumu letu namba moja la ulinzi na usalama, pamoja na majukumu mengine, hilo ni jukumu letu namba moja. Sasa tutafanyaje kuhakikisha jukumu hili linatekelezwa? Cha kwanza ni muhimu kushirikiana.
Muendelee kutoa tahadhari kwamba wale wenye watoto wanaojihusisha na uhalifu tutawashughulikia kwa nguvu kubwa inayolingana na ule uhalifu wanaofanya ambao unahatarisha maisha.
Khamis Suleiman.
Asante Hamisi kwa taarifa hiyo.